Wameuzwa kwa milioni mahela mengi, tutapata pia kurudishia watu, hatujafa sisi.
Ndio nataka nimalize yale ya maombi ambayo uliyaeleza.
Mimi ningekuja hapa leo, si ningesema chukueni alafu nikaondoka. Kesho angekuja waziri mwingine wa kilimo, si angesema hili eneo lina hati yangu?
Katika mzozo wa eneo hili la Sae Mpya jijini Mbeya, kata ya Ilomba, leo waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe pamoja na Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye ni mbunge wa jimbo hili la Mbeya mjini wamefika katika eneo hili. Katika utangulizi wa mkutano huu wa wananchi pamoja na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Homera akawa na utangulizi wa haya.
Mwaka jana mwezi wa 8 wakati wa nane nane, nazungumza zote scenario zote mbili, ya Lukuvi na ya waziri wa kilimo. Sawa? Tulianza ya waziri wa kilimo ambayo tulikuja na mheshimiwa kipindi hicho ni naibu spika Dr. Tulia na mimi nikiwepo. Tulikuja na mheshimiwa waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi. Tulipofika hapa Mheshimiwa Lukuvi alisema ili eneo lina mgogoro lina hekari 67 ambalo kwa namna moja au nyingine wananchi wanahitaji hili eneo, na eneo lina hati ya Wizara ya Kilimo. Akatoa maelekezo Mheshimiwa Lukuvi kwamba kuna ulazima wananchi warudishiwe eneo lao. Tumeelewana hapo? Na hili tatizo aliripoti Mheshimiwa Spika wa sasa ambaye sasa hivi ni spika, kipindi hicho naibu spika. Alieleza kama mbunge na mimi nilikuja kama mkuu wa mkoa. Aliomba Mheshimiwa Waziri, hili eneo naomba warudishie wananchi wangu. Mheshimiwa Waziri akasema hakuna shida, ili eneo litarudi, lakini eneo hili sasa hivi lina hati ya TARI.
Mheshimiwa Spika akamweleza uhalisia wa eneo hili Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe.
Hapa na utakapokuwa unaenda kueleza kule uzito wa jambo, ni vizuri upate picha kuanzia hapa tulipo, ukuta ulipo na kule TARI wanaishia wapi, ili upate picha. Yani tutembee hapa mpaka pale. Itua oye, Sae oye. Mheshimiwa Waziri, sisi wananchi wa Mbeya, sisi wananchi wa Sae na Itua, ile hii ya fidia tumeelewa, lakini sisi nia yetu ni kubaki hapa, ndio nia yetu na ombi letu ni kubaki hapa. Sasa hili la fidia tumeshaelewa, sisi tukupe wewe hiyo kazi kama ulivyosema mwenyewe, urudi kwa mwenye mamlaka ili ukamuombe kwamba eneo hili, kwa sababu tumeshakaa hapa muda mrefu na nyumba zimeshajengwa, japokuwa tunafahamu fidia huwa yani fidia ndio maana tumeshakueleza sisi wenyewe, si umetusikia vile nilivyokuwa naongea kwa niaba yao kwamba tunajua serikali hata makaburi huwa inahamisha na inalipa fidia, lakini sisi Wanasai pamoja na kuelewa hayo tunatamani tubaki hapa. Kwa hivyo wewe tupelekee ombi kwa Mheshimiwa Rais kwamba Wanasai, mimi nilikuomba fidia Mheshimiwa Rais, lakini nimeenda kule Mbeya, nimeyaona yale mazingira, nimekutana na wale watu, nimebadilisha, naleta ombi hili, kikupendeza wao wananchi wa Sae waendelee kubaki pale, sisi hili eneo ambalo liko kwenye hati tuwatolee. Sasa huku kwetu, ngoja sasa nyanyuka. Nyanyuka. Utaniangusha. Sawa, sasa sisi Wanasai, Mheshimiwa Waziri, sisi Wanasai, kwa sababu lile zoezi la kujenga ukuta ulishalizuia na leo umelizuia tena kwamba lisiendelee kwenye upande wetu, waendelee na huko kwingine. Kipindi hiki ambacho umezuia ukuta kujengwa, urejee kule kwenye mamlaka. Halafu sisi Wanasai tutakuwa tukisubiri sasa kauli, tumekubaliwa ombi letu, ili wewe hapa, maana umenielewa vizuri. Sisi wananchi hilo ndio ombi letu. Asante sana.
Haya, Sae oye!
Na baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Hussein Bashe amesema anarejesha mambo haya kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwenye dhamana ya masuala haya ya ardhi.
Na hapa anaeleza.
Tulieni. Sawa. Naombeni mnisikilize. Ni hivi. Ombi la Wanasai, Spika ameshaniambia sio leo wala jana wala juzi. Kisha niambia. Sawa? Na leo amekuja kulisema mbele yenu. Nimelisikia. Na naomba nieleweke, nimefanya nini? Sio nimelikubali. Ni vitu viwili tofauti, eh? Sasa na mimi nachotaka niseme hapa, mnaoendeleza ujenzi humu ndani acheni. We si ndio mwenyekiti? Eh? We si ndio mwenyekiti? Acheni kuendeleza ujenzi. Nani mwenye hiyo nyumba kama hiyo? Wala hamna kesi hapa. Hapa Kisukuma kule tunasema tunachemba ngoko. Yaani tunapasua kuku chini ya mti tunapokuwa tuna majadiliano. Nani mwenye ile nyumba?
Naitwa Mheshimiwa Sigara.
Mheshimiwa?
Sigara, Sigara.
Mheshimiwa Sigara. Sigara yupi? Alishawahi kuwa mbunge? Nauliza swali, alishawahi kuwa mwenyekiti? Kwanza niwaambieni hivi, hapa tulipo mmeona hapa kuna convoy ya polisi wamebeba mabunduki na masilaha. Kwa hiyo mimi nimekuja kuongea na nyinyi. Sawa? Mheshimiwa Sigara aliyekuwa mbunge. Nani huyo Mheshimiwa Sigara? Ni diwani?
Ni mwananchi.
Ni mwananchi tu. Anaitwa Mheshimiwa Sigara. Ana heshima yake. Sawa. Sasa naomba mumwambie Mheshimiwa Sigara asimame. Mnanielewa lakini? Afanye nini? Kwa sababu mkiendelea na mimi wataendelea. Na mimi nakuwa mkweli. Sijui tunaelewana jamani? Yaani mkiendelea na mimi watafanya nini? Wataendelea. Kwa hiyo mimi na nyinyi nataka tukubaliane. Mbunge kisha niambia ombi lenu sio leo wala sio jana. Nimelisikia. Sawa? Nitaenda kulifanyia kazi. Sijui tumeelewana? Nikipata ridhaa nitarudi kuwapa ridhaa hiyo. Sawa? Nisipopata ridhaa nitakuja kuwaambia kwamba sijapata nini? Ridhaa. Na tunamalizaje? Mnanielewa ndugu zangu? Tunamaliza namna gani? Ila niwahakikishie, aidha yatakuwa mambo mawili. Aidha kuwaachieni hizi eka 67 ama kuwalipa fidia stahiki ya wakati sahihi ya wakati huu kutokana na maendelezo mlio yafanya na thamani ya ardhi ya Mbeya Jiji ya leo. Mnanielewa lakini jamani? Kwa hiyo hivi vitu vyote lazima tuwe navyo. Nendeni mkalale kwa amani. No, nendeni mkalale kwa amani, kwa sababu hakuna mtu atakayenyang'anywa kibabe eneo. Mnanielewa lakini? Nimelipokea ombi lenu ambalo mbunge wenu kasema na ambalo mmekuwa mkisema. Hili halitachukua muda mrefu, halitachukua muda mrefu. Sijui tumeelewana jamani? Kabla ya mwezi wa 7 wa 8 nitakuwa tayari nimesharudi na majibu kwenu. Sawa? Kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwepo hapa mwezi wa 8 kuanzia tarehe 20, 21, sawa, nitakuwepo mpaka tarehe 8 kwa sababu maonyesho ya nane nane kitaifa yanafanyikia wapi? Mbeya. Sawa? Na ule uwanja pale mnafanya nini? Tunaujenga. Na nyinyi watu wa Mbeya mmetuka, mkuu wa mkoa yuko hapa. Mmekata eneo la tari, mmeweka stendi. Tunawaangalia tu. Liko kwenye hati yetu. Tunawaangalia tu. Mmenielewa sasa? Na leo Sae lipo kwenye hati ya nini? Tunaangalia tu. Kwa hiyo ninachotaka niwaombe,
Wewe Nasiru unataka kututimua?
mnafikiria?
Ombi maalum Mheshimiwa mbunge atatuombea.
Nachotaka tu niwaombe. Na waombeni msiendelee na shughuli za ujenzi humu ndani. Mwenyekiti, nyumba ziko ngapi?
Nyumba ni 49 na misingi mingi sana.
Idadi ngapi? Kwa hiyo hamjui misingi iko mingapi eh?
Ni mingi sana.
Sasa itaendelea kuongezeka.
Kwa hiyo ni vizuri tukubaliane, mkuu wa wilaya yupo, sawa? Nijue idadi ya nyumba zilizopo, nijue idadi ya misingi iliyopo. Sijui tumeelewana? Si tunakubaliana wote? Na hao ambao watu 800 ni wajue ni kina nani, sawa? Ili ninapo hata kama nitatoa hii eka 67 kutoka kwenye nini, kwenye hati ya TARI, sio baadaye hapa kesho na kesho kutwa unaweza ukamkuta waziri wa kilimo na yeye ana eka 2 mule ndani. Mnanielewa? Lakini si ndio inakuaga hivyo kwenye haya maisha yetu? Si ndio inakuaga hivyo? Kwa hiyo nataka niwajue hao watu 800, nijue misingi, nijue kila mtu ana kipande gani cha ardhi. Hata kama tutazitoa hizi eka 67, tutazitoa zikiwa na maelekezo maalum yenye kuonyesha jina la mtu, kipande cha ardhi ambacho anakichukua ndani ya eka 60 ngapi? 67. Sijui tumeelewana jamani? Sijui tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana Mheshimiwa Mbunge, na hili jambo niwaombe, mtakuwa mnafanya contact moja kwa moja na mbunge, si ana katibu wake, ana ofisi, si ndio? Na ofisi ya DC na ofisi ya mkuu wa mkoa.
Unachukuaje maamuzi haya ya serikali?
Haya maamuzi nimeyachukua sasa ni kwamba tunasubiri maamuzi, lakini ninachoomba ni kwamba haya yote aliyosema waziri kwa wananchi kwamba eneo hili atalileta mrejesho kutoka kwa rais, tunasubiri rais maamuzi yake, lakini tunaamini kwamba eneo hili wananchi wanaishi, wanakaa, wana familia zao, wamejenga toka tamko la waziri Lukuvi, watu wameishi mahala hapa. Sasa hiki kinachogeuka tu kwamba kuna kuja kwenye fidia ni kitu ambacho kinaleta utata kwa wananchi, kwa sababu tayari wana familia zao wanaishi humu, wanakaa humu, hawakupewa hilo taarifa ya kwamba atafidiwa.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.